Wa West TV.
Kwenu amehamia kwa nyuma mwiko, bado anaendelea kuwa na hamasa. Haji Manara ametangaza kwamba hivi karibuni anaachana na futiboli. Maoni yako ni yapi?
Unajua kumbahenga kutupa taulo lazima atupe, maana kule hawamtaki na huku kurudi haiwezekani, anatakiwa akatafute kitu kingine.
Kwani hawamtaki? Kwani hawamtaki?
Kule alipoenda kwa kishindo. Sasa kama mtu anakwenda anapewa 50,000 anaondoka, jazo ya kupewa milioni 5 6, shughuli hamna, ishambatana na mvua, wali uliwe wima tena, atang'ang'ania nini? Kuku kurudi hawezi, atafanya nini? Mpira ndio huu, na sehemu ambayo kwa kumshauri tu kajijengea maadui yeye mwenyewe.
Kwa kumbe kinachomtoa kwenye mpira kule hawamtaki.
Kajijengea maadui kule kule, kajijengea maadui huku, basi akajaribu Azamu alafu awe mwema, labda anaweza kuwa kule, lakini na kule nayo kama kajitengenezea uadui wakati ule wa Faisali, basi na kule kashaona nanga inapaa, ngoma mbate mbate. Kwa hiyo inachoamua atupe taulo, katupa taulo bwana, tumebakia na kina Jemedali, kina naniu, tuko nao kina mzee wa Jambia wanatamba tu, kataka kushindana na watu, shughuli imemshinda. Kwa hiyo sisi tunamwambia tu arudi kwao akalime vitunguu basi, atuachie wenye mjini yetu.
Hamuoni kama mpira utakuwa umepoteza mtu?
Ushauri wake kwake. Ushauri wake sasa kwake.
Ushauri ampe nani?
Wewe umpe ushauri.
Kila mchuma janga ula na la kwao, ataenda kuwakusanya wa kwao, atakula nao. Basi sisi tunawaambia tunachojua sisi, kashatupa taulo. Ngoma ikilia sana siku zote hupasuka.
Huoni kwamba kuna kitu kwenye hamasa tutakuwa tumepungukiwa?
Anacheza namba ngapi? Ama wewe unafanya mchezo jeshi la mtu mmoja bongo zozo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kwamba shughuli ishamshinda, basi ngoma ikilia sana sisi tunajua mwisho wake upasuka. Ngoma ishapasuka, basi tuatupe taulo, tunasubiri atupe, na ikiwezekana tumpe kinjunga cha kurudi shamba kwenda kuangua madafu.
Lakini ana uwekezaji mkubwa kweli, atarudi nyumbani kwenda kuangua madafu.
Upi uwekezaji mkubwa?
Matangazo ya kutosha wewe.
Au sio?
Japo alisema kwenye baadhi ya interview yake wakati anazungumza Bibi akasema yeye analima, yani matikiti mnaokula mjini hapa, yeye analima sana matikiti. Kwa hiyo msishangae vitu vingine, analima mpaka matikiti mnakula.
Hata ofisi yake iliyokuwa inakaa amepewa kama wakfu, sasa hivi anapigiwa hesabu kwa square mita. Shughuli imeisha. Asante. Watu watano, watu watano kwenye benchi lao la ufundi na ndani.
Mechi nne tu.
Krismasi hatuko nao, maskini ya Mungu, toba ilahi.
Rudia.
Kuna watu watano Krismasi hatutakuwa nao.
Yaani taarifa kwa umma.
Nawaambia, na hata watu wa Yanga pia wanajua hawapo. Yaani ukikaa ukimzungumzia Gift Fred inna lillahi, lakini ukimwangalia kijana wetu aliyotoka nyumbani kwa kishindo, wakampokea kule, wakasema atafanya makubwa, wataenda kwa ajili ya pasi, nayo sidhani nungu nungu.
Nani? Nani? Yupi? Baba Jeni bye bye.
Lakini ukimwangalia Azizi Konkoni usiseme, bingwa wa viuno Skudu Makudubela walimsajili kwa ajili ya udambwi yule baba, lakini pia na kocha wao waliomsajili kwa mbwembwe na kumpa majina mengi Kipalangoto, hatutakuwa nayo mwezi wa 12.
Naye Baba Jeni bye bye akacheza mapiano.
Na kwambieni nani anaitwa?
Gamondi. Master Gamondi.
Si ndio Kipalangoto?
Anaitwa Miguel Angel Gamondi.
Sasa hiyo sio Gamondi kwetu sisi Kizalamu Kipalangoto. Kwetu sisi Kipalangoto.
Ndio maana yake Gamondi.
Kwa hiyo huyo Kipalangoto hatutakuwa naye kwa sababu si tayari mshamuona. Mechi za mwanzo alizofanya walimsaidia, lakini hizi nyingine wamemwachia mwenyewe, nanga inapaa yaka yaka. Kila wakati unawaona watu wanashika ashua. Sasa hii hawawezi kuishi hivyo. Kwa hiyo nakwambia tu mwezi wa 12 hatutakuwa nao. Kwa hiyo Simba sisi tunajua kwamba tunakwenda sisi, timu pekee inayoweza kuwakilisha nchi vizuri ni Simba. Timu pekee inayoweza kuwakilisha nchi hii vizuri na kuleta makubwa na kuleta haya makubwa ni Simba.
Watu msimu uliopita walienda mpaka mwisho wa mashindano.
Hayo waloenda mwisho wa mashindano, hata Simba alienda, hata Simba alienda.
Kombe la shirikisho.
Kwa hiyo ina maana kama na Simba alienda, alitakiwa achukue kabisa ili tumuone.
Kwa sio maajabu.
Alafu kule sisi tusipopataka kwenye ruza, ruza sie ya nini? Sisi tulifika kule tukaona wanatuchimba chimba, oh ruza ruza, tukaenda kutoka kwa penati, tukasema huku hapafai.
Mkaachana nao.
Kwa nini maneno yalikuwa mengi?
Lakini wanasema mlichoma moto mkapewa adhabu.
Unajua kwenye mpira ndio maana nakwambia hawa wengine wanaokuwa wanasema tumecheza na Mwarabu, umecheza na Mwarabu gani? Unaweza ukawa unacheza na Msomali wa Magoroto ukasema Mwarabu.
Sasa
Ile sasa hivi unayoona kila mtu ngebe kundi gumu, kundi gumu, kapanga Mzaramo na pasi milioni. Sasa kule wanamtaka Zalani au kule watampata sasa Sijibuti? Wampate wapi mtu aje kumaliza mechi zake hapa hapa kama hana uwanja na nauli?
Yaani yeye kaja hapo hapo Chamazi ndio kiwe kiwanja chake, nyumba ya kuishi hapo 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 pale kwenye hatua ile sasa hivi hakuna. Ukicheza na mtu pale anakupeleka kwake, kasio kwake anakupeleka ughaibuni.
Pale unakutana na mibaba.
Hayo ndo mashindano, ndo maana unawaona sasa wanalukaluka. Huku pagumu, tuongeze dua, tufanyaje?
Kwani wanaogopa?
Wewe hujaona? Sisi wakati tunashiriki tuliwaambia.
So wamesema ndo malengo yao.
Wakati sisi tunashiriki tuliwaambia Ngedere sio kwamba haitaki chai, pa kuipata birika, sukari, kijiko atapata wapi, kikombe wapi? Ndio maana anakula mahindi mabichi. Sasa kashaingia Ngedere, tumuone hiyo chai ataipata.
Anaweza kuinywa
Nakwambia mimi nimekaa pale, mnite mbwa yule anapigwa knockout hapa hapa, robo fainali haigusi, kwa uwezo wa wachezaji wao. Wachezaji wao ni wa kawaida sana sana, hakuna mchezaji anayotisha.
mule.
Wana tu baadhi ya watu wachambuzi wana namna gani, wakipewa hariri basi wanakuja, huyu sijui hatari zaidi ya huyu hatari. Chama alifanya vitu vitatu tu, wale wale wachambuzi wakageuka, huyu Chama sayari ya mbinguni. Hao hao wachambuzi. Mimi sina kwambia hao hao wachambuzi.
Yaani anawabadilisha dakika 0 chama.
Kwa hiyo wewe unavyoona yale yaliyotokea kule Mbeya kule, unajua Mbeya wamewaangalia, unajua chili kumpevu unaweza kumtega kwa makapi, lakini akiwa anayaona hali, wale jamaa wakasema hapana, huyu makapi atayaona.
Chukua mchele.
Basi wakamtega na chenga. Chenga mchele uharibu kwa ude gani? Uliharibu mchele wako usile mwenyewe. Wakaweka chenga, basi akanasa, wakamfunika na ungo, shughuli imekwisha.
Wale
Kwa hiyo sasa hivi tunakwambia kwenye ligi wanapokwendea kila wakati nani, alafu tumepanga sisi sasa, sio hao wapinzani wetu. Inabidi mtu uwe na mpinzani wako anayokufuatia, si anayotufuatia Azam.
anekukaribia.
Ndio tunatakiwa sasa tubadilishane mawazo. We Simba unaendaje? Aniombee dua baya nishuke, aende yeye. Yeye yule watatu mwenzake wanne, wanne anamuombea dua baya ashuke wanne, na usipoangalia hapa sasa hivi anaweza kufika hata nafasi ya 6.
Mzaramo, kwenye mpira wa miguu kuna watu wengi, lakini sehemu kubwa ya watu ambao wana hamasa kipindi wapo
Wa West TV.